Kilichowatoa ni hiki, maana lilipopatikana bao hili ndio shughuli yenyewe ikaenda kwenye changamoto ya mikwaju ya penalty.
Yes. Yes.
Alexi, kama nimemsikia vizuri Musa anazungumza kuhusiana na uongozi kwa ujumla, kwa maana ya watu ambao wanaiongoza wanauongoza mpira wa Azam FC ndio wana tabu, lakini sisi tunaokaa nje tunatazama zaidi kinachoonekana kwenye pitch. Hebu nitoe kwenye pitch nilete kwenye uongozi, uniambie kinachoathiri uongozi ndicho ambacho kinachoathiri kwenye pitch, kwa sababu mimi nilikuwa naamini quality iliyopo kwenye pitch ilikuwa na uwezo wa kuwatoa Bahir Dar Kenema.
Oh, yeah.
Mimi nilikuwa naamini. Sasa Musa akiniambia uongozi, hebu nisaidie hapo kiufundi.
Unajua uongozi sio tu kusajili wala sio tu kulipa mishahara, lakini uongozi ni pamoja na kutengeneza morali kwenye timu, kitu ambacho kwa Azam FC kimekosekana. Yaani ukiangalia mchezaji mmoja mmoja, namna ambavyo anajituma uwanjani, anacheza kwenye kile kiwango cha kawaida ambacho tumezoea kumuona akiwa nacho kila siku. Hatuoni improvement ya mchezaji mmoja mmoja. Sasa ili kuweza kuona improvement ya mchezaji mmoja mmoja, lazima mchezaji aweze kupata furaha kwenye eneo lake la kazi. Tunazungumza siku zote kwamba yani wewe Tagato unaweza ukaja ofisini hapa unalipwa mshahara, unapewa posho zako kila siku kama kawaida, lakini kama kiongozi wa juu hakutengenezei mazingira ya wewe kuwa comfortable na kazi, ama hakuweki ukaribu ukawa
Au kujihisi una deni, unatekeleza una jukumu.
umeelewa? Yani kujihisi kwamba kuna kitu cha ziada unapaswa ufanye kwa ajili ya taasisi yako, maana yake hauwezi kufanya hicho kitu, na mwisho wa siku utafanya alimradi liende tu kwamba nimekuja nimefanya kipindi nimetoka naondoka, nakuja nafanya kipindi nimemaliza naondoka. Umeelewa? Hakuna kitu ambacho kinakufikirisha mara mbili mara tatu. Ndio kitu ambacho kipo kwenye klabu ya Azam FC. Mishahara inalipwa, posho zinalipwa kama kawaida, lakini bado uongozi umeshindwa kutengeneza ile hali kwa wachezaji ya kujitoa zaidi, kwamba mchezaji awe ajifeel kama ana deni. Yaani akiwa amevaa jezi ya Azam FC awe anajiproud, awe anatamani kufanya kitu kwa ajili ya labda ya kumfurahisha mtu fulani. Hicho kitu uongozi wa Azam umeshindwa kukitengeneza. Ndio kama sisi kuna wakati unakuja ofisini unasema kuna muda unasema ngoja niende ofisini bana, kwa sababu bosi msemo labda akiona nimechelewa labda atanionaje. Umeelewa eh? Unaona kile kitu kile ndio kitu ambacho kinakufanya wewe wakati mwingine unajituma zaidi, kwa sababu unaona bosi msemo unavyoishi naye mimi nikifanya kitu hiki yeye atanifikiria nini?
Una deni.
Umeona? Sasa kwa Azam FC unaona kuna muda wachezaji wanapaswa kuwa na hiyo hali. Hiyo hali inatengenezwa na viongozi. Sasa kwa hiyo hali haipo, licha ya kwamba wanasajili wachezaji, wanawalipa wachezaji mishahara, lakini nini ambacho wachezaji wanakuwa proud nacho wanavyokuwa kwenye pitch ni kutengenezewa atmosphere na viongozi ya kuwa proud na viongozi wao.